Sifa ya binadamu yeyote aliyemuungwana ama mtu mzima yeyote aliyemuungwana ni kuomba radhi pale anapokuwa amekosea, na ndiyo maana Waswahili walikuwa na msemo unaosema muungwana akivuliwa nguo huchutama. Kikubwa ni kwamba kuna umuhimu sana wa yeye kuficha nyeti zake, kwa sababu ndipo heshima yake ilipo na ndipo aibu yake pia ilipo. Hivyo pale unapohisi kudhalauliwa, kunyanyasika, unahitaji kushuka na kulinda heshima yako. Lakini pia unapojiona ama unapohisi kabisa umekosea, wakati mwingine unaweza tukafanya makosa pasipo kujua, tukihisi tuko sahihi, kwa sababu sisi ni binadamu, na moja kati ya sifa kubwa ya mwanadamu ni kukosa ukamilifu, kuwa na mapungufu ambayo sasa kupitia sisi kwa sisi ndio wenye jukumu zito na kubwa zaidi la kurekebishana pale ambapo tunakuwa tunakosea. Sasa moja kati ya vitu ambavyo viliibua mijadala mikubwa sana katika mitandao ya kijamii ni juu ya Mwijaku kumuhusisha baba mzazi wa Ommy Dimpoz na kuzungumza maneno mengi zaidi, huku akifahamu kabisa mgogoro wa kifamilia uliokuwa unaendelea kati ya Ommy Dimpoz pamoja na baba yake. Sasa kama ilivyo kawaida kwa Mwijaku, wakati ananadi sera ya tamasha lao jipya la Fiesta, alimgusia ama alimuingizia baba yake Ommy Dimpoz kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine Omari Nyembo ama Ommy Dimpoz hakukipenda. Lakini hivi karibuni kwenye moja ya interview tuliyofanya na Ommy Dimpoz, kama ulifuatilia Hatua TV, utakuwa umemsikia Ommy Dimpoz kwamba alizungumza wazi kwamba yeye ameshamsamehe Mwijaku, isipokuwa tu kuna uwezekano wasiwe karibu kama ilivyokuwa zamani, kwamba msamaha umeshatoka, lakini huenda wasiwe karibu kwa sababu anaweza akahofia kwamba kwa namna moja ama nyingine akamdhuru tena. Sasa mara baada ya interview hiyo, Mwijaku alienda kutua ukurasa wake wa Instagram kumwomba radhi tena Omari Nyembo kwamba amsamehe na mambo kadha wa kadha. Na kingine ni hiki alichokiongeza siku moja kabla ya uzinduzi wa album ya Omari Nyembo. Ingawa wengi wanambeza Mwijaku na kumsema kwamba amezoea anafanya makosa makusudi wakati mwingine ili mradi tu akamilishe mambo yake, lakini katika hili sisi kama Hatua TV tunampongeza kwa sababu katumia ungwana na ameshuka chini na kuomba msamaha. Nitakupitisha baadhi ya comment ambazo zimepita pita huku akimsema kwamba amezidi kielele, amezidi sifa, na wengine wanasema ndo akome, ajifunze. So kuna comments nyingi zaidi nitakusomea hapo baadaye. Sasa hizi twende sambamba moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho mwa hii video, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, huku pia ukikumbuka kwamba Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Kuna jumbe nyingi sana za mfululizo ambazo Mwijaku ameziandika katika kuomba radhi, mpaka wengi tukaamua yes, Mwijaku amedhamiria kuomba msamaha. Moja aliandika, urafiki. Hakuna sehemu ambayo Mungu ameweka baraka na mafanikio kama kwenye urafiki. Tunapogeuza urafiki kuwa sehemu ya migogoro, Roho wa Mungu anashindwa kutulia kuleta baraka zake. Na kumbuka, Roho wa Mungu hukaa sehemu yenye utulivu. Anasema Mungu alitengeneza marafiki ama mahusiano kuwa kama ni sehemu yenye sifa kuu ambayo inatakiwa kufurahiwa na kila mmoja, mtu ambaye ametimia ama amekuwa mtu mzima. Na hii ni kitu ni zawadi njema sana ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Lakini pia ni kitu kizuri chenye upendo ambacho unaweza ukakielezea na kukisimulia kwa watu wengine pindi unapokuwa na kundi la watu. Anasema Mungu akubariki Dimpoz, tutakutana siku Mungu akituamsha katika uzinduzi wa albamu yako. Lakini Hechi Baba akaja akamwambia bwana Mwijaku akacomment pale chini akasema, ushaya kanyaga, tulia, umeenda kuomba msamaha ndio ujifunze kutibua tibua. Narudia, amesema ushali kanyaga, tulia, umeenda kuomba msamaha ndio ujifunze kutibua tibua, rudi kwa Nyandundo wako unatangatanga, lakini anasema umeshawashwa wewe sio, unataka lebo na mambo kaa hayo, kitu ambacho alikizungumza na kuweka wazi kabisa, moja kati ya vitu ambavyo vilifanyika ama alivifanya Mwijaku siku za nyuma. Lakini bado hakuishia hapo, Mwijaku akasema YOLO, sijui ni nani anataka kusikia hili, lakini nikwambie tu kwamba unapokuwa katika msimu wa upweke, kubaliana na hali. Mungu sio muongo wala si mwanadamu hata aseme uongo. Hawezi kukupitisha katika msimu wa upweke na maumivu bila kukuandalia njia ya kuchomoka. Hawezi kukutoa mahala ulipokuwa ukidharauliwa, ulipokuwa ukijihisi huna thamani na ulipoteswa na kukuacha njiani. Hawezi kukutoa Misri bila kukufikisha Kanani. Hii ilikuwa ni ujumbe ambao alionyesha picha aliyopiga pamoja na Ommy Dimpoz, lakini pia na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye kwa namna moja ama nyingine alienda kama mgeni mahususi ama mgeni maalum katika shughuli ile ya Ommy Dimpoz. Baada ya hapo akaendelea akasema, matajiri wanaishi kama maskini na maskini wanaishi kama matajiri. Tajiri ananunua simu ya shilingi 300,000 na ana top up airtime ya mwezi mzima. Maskini ananunua simu ya shilingi 1,200,000 na anajiunga kifurushi cha shilingi 1,000 kwa siku. Mfanyakazi anapokea mshahara wa shilingi 750,000 na anafanya birthday party ya shilingi 1,000,000. Vijana wa shamba wanaishi mikoani Mbeya, kila mwisho wa mwezi ananunua debe 6 za mchele. Debe moja ni shilingi 30,000 kwa mwezi. Debe moja ni shilingi 30,000 na kwa mwezi ni shilingi 180,000, tayari ni gunia moja. Baadhi ya vijana wa Dar es Salaam wanaweka akiba ya shilingi 180,000 ya kutumia kila Ijumaa na masista du na kupiga picha za kuweka Instagram. Kijana wa Mbeanian anayenunua debe 6 za mchele kila mwezi kwa mwaka anakuwa na jumla debe 72 ambazo ni sawa na gunia 12 za mchele mwisho wa mwaka. Mwaka mmoja una weekend 52. Kama wewe ni mzee wa kula bata, kila weekend unatumia 100,000, basi kwa mwaka unakuwa umetumia shilingi 5,200,000. Je, hii pesa ungefanya kama yule kijana wa Mbeya anayenunua debe 6 kila mwisho wa mwezi, unafikiri ungekuwa wapi? Je, unajua magazeti yanayoandika bei za mazao Tanzania? Unajua maana ya Standing Order Bank? Umepewa akili kubwa sana na Mwenyezi Mungu, ila social media imetufanya tupende kusoma udaku na mapenzi. Badilisha mfumo wa maamuzi, matumizi ya smartphone. Ubadili fikira na marafiki wanaokupa habari za umbea. Change today for the better tomorrow. Mimi nimekubali kubadilika na ndiyo maana namuomba msamaha yeyote ninayemkosea. So watu wengi wakawa wamecheka sana baada ya hiyo posti, lakini kuna watu ambao wamesema kwa kuandika pointi huwa unaandika pointi sana, lakini shida tu ukipewa nafasi ya kuzungumza unaharibu kila kitu. Mwingine akasema Mwijaku, hatukatai una uwezo mkubwa wa kushauri, lakini ungekubali kuuziba huo mdomo, nadhani ungekuwa bora zaidi. Yes, hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao wamepita kwenye page ya Mwijaku. Wewe maoni yako ni yapi? Acha comment yako na mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.